Ndio maana mwe mnafuatilia mahubiri tunayosema kwenye misiba. Sikiliza wachungaji maneno yao. Kifo chake marehemu ni pengo, kifo chake ni pengo. Hivi mnayafahamu mapengo tunayosema? Nyie mnafikiri mchungaji anamaanisha kwamba alikuwa tegemeo, alikuwa mtu wa msaada? Hapana, mapengo mengine ni siri yangu mchungaji na kitabu cha katibu na mwenyekiti wa ujenzi. Ni ndio tunaojua pengo aliloliacha marehemu. Kwa sababu marehemu aliahidi kuchangia mifuko, aliahidi kuchangia nondo, aliahidi kuchangia pesa, alichukua vitu vya munada, amekufa hajatoa. Hajatuachia pengo. Hebu muulize jirani yako kaswali ka uchokozi. Kwa mfano, ukirest in peace leo, unatuachaje? Unatuachaje kanisa? Tena wengine sio kwamba ni pengo tu, inakuwa kibogoyo, maana nadaiwa sehemu nyingi. Huku anaahidi, huku anaahidi, huku anaahidi. Unatafuta sifa, unatafuta nini hasa? Na uzuri wake mimi kila neno linalonitoka lina walengwa, lina waliokusudiwa. Ndio maana nawaambiaga watu usihariri mahubiri yangu kwamba pale nafikiri amesema tu kwa bahati mbaya. Hamna, hakuna neno linalonitoka hapa kwa bahati mbaya. Kila neno nalolifiatua nimelikusudia na lina walengwa. Nimewaweka kati kati ya vijiti vya manati, na waangushia jiwe moja baada ya jingine, naangusha jiwe moja baada ya jingine, na wao wanasema ni kweli kabisa mchungaji umetuona. Mfano mimi nadaiwa kwaya, mfano mimi nadaiwa ya ujenzi, mfano mimi nadaiwa nilichukua vitu vya munada, mfano mimi nadaiwa. Mimi siwezi kusema maneno bure hapa. Kila nikisimama nasema Bwana nigawie dozi ya watu walioko mahali hapa, useme nao, useme na yale ambayo wao walifikiri wamesahau, wao walifikiri Mungu hujawaona, lakini kwa kuwa niko mjumbe wako ambaye umenituma nikaseme na mioyo ya watu, na mimi sitanyamaza, nitasema yote. Siku moja nikasema sijui tubadilishe utaratibu, kwa sababu kanisa ni taasisi. Sijui siku hizi zile karatasi wazee wanazojaza watu wanaoahidi na nini zisiwe za kawaida, kama vile tutengeneze karatasi zenye muhuri wa polisi na mahakama. Zile karatasi ziwe na muhuri wa polisi na mahakama, kwamba unaahidi shilingi ngapi? 100,000. Andika hapo kwenye hilo karatasi. Umeuona muhuri? Umeuona na hapo chini eh? Kwa hiyo cheza na sisi. Ukifika huyu mtu ametutapeli, ameahidi uongo, tuambie tu polisi, tusaidieni, karatasi lenu hili hapa lina watu walengwa, shughulika nao, ili hata ikiwezekana hata kwenye msiba wako zile rambirambi zilipe madeni ya simenti, kwa sababu wewe uliahidi mwenyewe, hakuna aliyekusemea. Amen, haleluya. Nazungumza habari ya wizi na utapeli, kwamba unatapeli kanisa. Unajua mtu anayekutapeli kimawazo pia ni mtu mbaya mno. Wewe unamuelewaje mtu anakuambia nita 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 nita, na wewe unaweka matumaini hapo, alafu kumbe moyoni anasema namzuga tu. Unajisikiaje mtu anasema unataka kusafiri? Usiogope, kesho asubuhi nakupitia saa 12. Alafu moyoni anasema siendi. Unasubiri hiyo saa 12, saa 1, unampigia simu anasema na wewe ungejiongeza, ulishindwa kuchukua boda boda. Sasa tunamwambia sasa, kama ulijua huji, si ungeniambia mapema? Anasema ungejiongeza. Unajua mtu anayekutapeli kimawazo ni mbaya. Bora mtu akwambie ukweli, hata kama unauma, lakini unatafuta majawabu. Hasa hao matapeli hawa ambao wanatapeli kanisa, toa ahadi za uongo, unachukua vitu vya munada hulipi, unadanganya danganya kanisa.
Wakati mwingine mnawachafua na wachungaji, wanasema oh, nafikiri pesa zilichangwa nyingi kweli. Kwa mfano mzee fulani alisema milioni 50. Mzee fulani mna uhakika walileta? Amen. Unanisikia? Inafika sawa sawa? Inafika sawa sawa injili hii. Imekukumbusha eh? Umeanza kukumbuka matatizo yako. Umeanza kukumbuka ahadi zako nyingi. Umeanza kukumbuka kiherehere chako cha kutamka idadi kubwa wakati ni mbaili. Na haya yote watu wana amani. Wamo kanisani wana celebrate, hawana shida. Wanaabudu haleluya. Wakati mifuko ya simenti imezuia kule Mungu hakuoni. Wakati nondo zimekukandamiza, wakati kule kuna vitu vimekuzuia. Unapoangalia hivi kweli, unapoangalia juu huioni mifuko ya simenti uliyoahidi, alafu bado hujatoa. Hivi kweli una macho ya kiroho kweli?